Wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho mkoa wa Dar es Salaam jana wameungana na waumini wenzao kutoka mataifa 37 ya bara la Afrika katika kutoa msaada wa huduma za kijamii ikiwemo kufanya usafi, kutoa vifaa vya matibabu kwenye hospitali ya Mwananyamala na kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Rajab Chwaya anatuelezea zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 wakati wakifanya zoezi la usafi katika hospitali ya wilaya ya Temeke, waumini hao wamesema dhamira ya kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho mkoa wa Dar es Salaam kutoa msaada na kufanya usafi huo ni kuonyesha umoja kwa watu wanaohitaji msaada na kufarijiwa kama vile wagonjwa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho kwa jumuiya ya kanisa la watakatifu barani Afrika ambayo hufanyika kila ifikapo Jumamosi ya tatu ya mwezi wa 8.
Alivyokuwa anafanya, na ni kujaribu kujenga upendo kwa kila mmoja, sisi wenyewe pamoja na jirani zetu na wale tunaowafanyia huduma, ili tuweze kuiga mfano ambao Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunaweza kuwa na maelezo yetu ya hali tofauti, lakini ni fikra tu. Tutakapokwenda kwenye kiti cha hukumu siku ya mwisho, tutashangaa kusema kwamba kumbe na wewe uko hapa, wewe si ulikuwa dini fulani, wewe si ulikuwa dini fulani. Sisi wote ni watoto wa baba yetu.
Kufanya usafi, kuja kuwasaidia wengine ambao wanaumwa, kufanya usafi na vitu kama hivyo. Pia natoa wito kwa Watanzania wengine ambao wanapenda kushiriki katika shughuli kama hizo za kijamii, waje nao wasaidie.
Kanisa hilo la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kushiriki kwenye utoaji wa huduma za kijamii katika kuadhimisha siku ya kujitolea, pia limekuwa na utamaduni wa kushiriki kwenye masuala mbalimbali ya kusaidia jamii, lengo likiwa ni kutoa ukaribu kwa watu wa jamii tofauti nchini. Rajab Chwaya, Channel 10.